Yeah.
50,000 naikumbuka?
Sikumbuki baba.
Naona 26,000, 26,000 naikumbukaje?
Naikumbuka nilikabidhi nguo ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana, nikamshonea alafu akashindwa kufuata.
Akashindwa kufuata. Kwa umeona shilingi ngapi?
26,000.
Akukupa.
Hajanipa.
Yes, ndio maana nasema baraka zako ni ndogo. Hata 26,000 haijali. Kuna tena ya 50,000 nyingine inakuja. Lakini sipokuombea na yenyewe itaendelea kushikiliwa katika ulimwengu wa roho.
Naomba unisaidie baba.
Haleluya.
Oh yeah. Ay, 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 ay.
Haleluya. Wewe kijana unasumbuliwa na nguvu za giza, wewe hapa. Wewe hapa. Unaweza kuwa unajiona uko salama lakini hauko salama kivi. Wewe. Wewe hapa. Roho wa Mungu ameniambia kuna nguvu za giza zinakunyemelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe habari za mteja wa 26,000 ulimwambia nani?
Nilimwambia mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo, yuko Lukuba.
Yuko wapi? Yuko Rukuba. Kuna nini Tanga? Tanga, Tanga. Tanga.
Sikumbuki baba, naomba unisaidie.
Maki naona kilimo cha miogo, naona Tanga, naona nini? Katika ulimwengu wa roho naona hizo habari, naona 50,000, naona 26,000, naona huyo mteja wa 26,000, naona ushonaji wa nguo, naona kung'oa miogo. Nini? Unajua chochote kuhusu Tanga?
Hapana, sikumbuki baba.
Okay. Kuna nani yako Tanga? Ah, ni wewe Tanga? Ah.
Yeah!
Kumbe Roho wa Mungu ameshahama.
Ina baro.
Haleluya. Simama hapa naenda kuombea. Naona Roho wa Mungu ameshahama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nadhani taarifa bado ni za huyu, kumbe ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu huwa anaenda kama miale ya moto. Na ndio maana anajiita yeye ni moto. Haleluya. Unajua katika sayansi mwanga unasafiri kuliko nini? Sauti. Na ndio maana Mungu anaweza kuonyesha kitu tukakiona. Haleluya. Radi ikipiga utasikia utaona mwanga kabla ya nini? Ya sauti. Ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Taarifa zinasafiri. Na ndio maana katika makanisa ya kinabii watu inabidi tuwe faster sana. Ukichelewa Roho wa Mungu anaweza ukawa nyuma ya wakati. Haleluya. Unaona niko naongea na habari za Tanga, kumbe nilisahau nilimuita huyu. Nilivyomuita huyu nikakansel habari za huyu.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ananiambia kuna nguvu za giza zinakunyemelea katika ulimwengu wa roho.
Nisaidie.
Yeah, kuna nguvu za giza. Na nini habari za Tanga? Maana niko naona, kwa naangalia huyu.
Tanga kuna kaka yangu huko Tanga aliniita niende Tanga.
Amekuita uende Tanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Haleluya, haleluya. Hiyo safari nataka niwekee mafuta. Napaswa ni kabla hujaenda, nabidi nipokee mafuta ndio uende uanze hiyo safari.
Amina, nitashukuru sana.
Haleluya. Na hizi nguvu za giza ni za nini? Naona unajisikia kwamba uko vizuri, uko salama, lakini Roho wa Mungu anasema hapana. Haleluya. Kuna attack katika ulimwengu wa roho.
Labda nitumie nafasi hii kusema ya kwamba kuna siku niliota usiku kuwa uko katika watu wengi.
Okay. Naona kuna watu, kuna mama mmoja. Haleluya. Angalia hizi habari inaweza ikawa zinamhusu ndugu yako ambaye yuko hapa. Lakini kama unajua unafika hapo unathibitisha alafu nakuombea. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya biashara ya samaki, kitu kama samaki. Lakini mume wako alikuwa anafanya biashara ya samaki ila mmeachana. Haleluya. Mume wako alikuwa anafanya biashara ya samaki ila mmeachana. Haleluya. Mmeachana. Naomba kama uko mahali hapa, njoo nikwambie kwa nini mliachana na namna gani tunaweza tukasettle vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Yeah! Prophesy, Daddy. Ay, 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 certified.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah.
Nitakurudia kwa sababu taarifa zinafunguka kwa kasi.
Oh yeah.
Naweza nikazisahau.
Mshangilie Yesu makofi mengi.
Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Mume wako alikuwa anafanya biashara ya samaki?
Ndio.
Na mume wako alikuwa anafanya biashara ya samaki. Okay.
Ndio.
Sasa wewe una mpango wa kumrudia mume wako?
Hapana.
Hapana. Ni katika ulimwengu wa roho naona hapana, unasema hapana. Lakini naona kuna wengine, naona wanaume wawili.
Kuna?
Naona wanaume wengine wawili.
Zoom, Daddy.
Sijajua.
Naona wengine wawili.
Certified.
Na wawili unisabe, lakini naona unawapenda hao kuliko huyu wa samaki.
Ay, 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 ay.
Hata nakupa maelekezo. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Lakini huyu mnene ni nani? Mnene kati ya hao watatu. Ni huyu wa samaki au ni kati ya hao wawili? Mnene.
Mwanaume niliyezaa naye watoto bado ni mnene.
Ni mnene. Aha, huyo.
Wa samaki ni mnene. Alafu kuna mwingine mfanya biashara mwenzangu na yeye ni mnene.
Kwa sababu haleluya. Kwa sababu kuna mmoja anasema huyu simpendi ni mnene mno, na huyu ni mnene mno, huyu simpendi. Naona anasema huyu naye ni mnene mno, huyu simpendi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini Mungu ananiambia tuyafupishe. Mungu ananiambia hivi. Sikiliza, sikiliza Mungu anachokisema katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema mume wako ni huyu muuza samaki. Haleluya. Huko kwingine kwa wafanyabiashara wenzako unatembea tu unapoteza wakati. Lakini mume wako Mungu ananiambia ni muuza na mkirudiana mtauza samaki, mtakuwa mamilionea.
Samaki.
Kwa sababu haleluya, haleluya, haleluya. Naona vitu vinafuata katika ulimwengu wa roho. Huyu muuza samaki ndiye baba wa watoto.
Hapana. Mtume, naomba niwekee mkono kwa sababu hata na huyu niliyezaa naye watoto si mme sahihi, na maana ana ndoa nyingi.
Na yeye sio mume sahihi bado.
Si mme sahihi.
Okay. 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 Kwa hiyo nikuwekee mkono ili kusudi la Mungu litimie. Haleluya, haleluya. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi. Hiyo ndiyo faida. Ndiyo faida ya makanisa ya kinabii. Kuna shida hapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikishapokea mkono, kilicho halali kinachofurahisha moyo wako kitadhihirika katika ulimwengu wa roho na utaanza kufurahia maisha. Kwa sababu Mungu anasema amemuumba kufanana naye. Haleluya. Na wakati unaomba ndoa, mwambie Mungu, umesema neno lako linasema kila mtu umemuumbia kufanana naye. Anayefanana na mimi yuko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, una lingine la kuongezea?
Asante Mtume, naomba kwa sababu huyu muuza samaki ni kwamba kufarakana kulingana na maisha ya wanadamu, sio kwamba nilikuwa namchukia tatizo moja mbili tatu, na kweli tumefanya naye biashara na ameshapiga hatua. Nadhani na matatizo mengi yananisumbua kwa sababu yake yeye, kwa kutengana kwangu mimi na yeye.
Kwa kutengana
Naomba kibali kutoka kwako na nguvu za Mwenyezi Mungu, kulingana na tulivyokosana, sikuhitaji kwa sababu nilikuwa namuogopa. Naomba kibali chako na nguvu za Mwenyezi Mungu tuweze kuishi, tusameane, tuweze kuishi na amani.
hapo umeongea, hilo ndilo wazo la Mungu. Nimewambia mwaka huu utembee na wazo la nani? La Mungu. Hayo ndio mawazo ya Mungu anayofanya. Naona kuna watu wamekuwa mnafanya biashara. Naona taarifa hii. Kuna watu wamekuwa sio ni wanawake. Ano jana na maka nasikia maneno mengi. Mlikuwa mnafanya biashara. Haleluya. Lakini mlikuwa mnatumia sana nguvu za giza. Haleluya. Mungu anasema anataka kuwanyang'anya baraka ili mkome kutumia nguvu za nini? Kama unaweza kujinusuru uje hapa mapema, kama ni ya kwako hiyo. Tumwambie Mungu samahani, sasa wameacha nguvu za giza wako kanisani. Na kama ni
Prophesy.
haleluya. Nguvu za giza sana, sio kidogo, sana. Sijui nikwambie sana au niongeze sana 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 sana. Haleluya. Kiasi kwamba Mungu amekasirika. Haleluya. Okay. Napata habari nyingine hapa. Rasto rahabia
Yeah.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Haleluya. Naona kama familia, baba na mama. Baba naona mrefu kidogo. Ila ni watu wazima hawa, ni watu wazima. Lakini naona naenda napeleka mkono. Mkono. Naona mwanaume anakataa kunipa mkono katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Na ananionyesha mwanamke, naona mwanamke analia, lakini mwanamke ananionyesha. Nasema nini? Anasema nasumbuliwa na moyo sana. Haleluya.
Amen.
Sumbuliwa na moyo sana. Nabii niombee, nasumbuliwa na moyo sana. Mwanamke anasema nasumbuliwa na moyo sana. Haleluya.
Amen.
Kama kuna taarifa hiyo, naomba uje hapa leo. Tukokea mkono kwa kuwa Mungu ametaka huyo moyo unaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Lakini kama uko mahali hapa,
Amen. Prophesy, Daddy.
mpe macho athibitishe. Mama, simama tu hapa, tutakuombea. Tutakuombea.
Huwa moyo unanisumbua. Unauma.
Mume wako yuko wapi kwani?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Ilikuwaje? Mimi naona mmesimama, mnasikitika, mnajiuliza sana maswali.
Huwa tunasikitika
Mnasikitika sana kwa hali inayoendelea kwenye maisha yenu. Okay. Lakini sio kama ni wewe. Mbona wao naona ni watu wazima kukuzidi wewe? Ni watu wazima. Umri kama wa huyu mzee amekuwa sana. Lakini okay. Kuna watu wengine. Na wewe utakuombea. Lakini naona ni watu wazima. Yaani umri kama huyu. Umri kama wa huyu mama. Au umri kama wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Lakini kaa hapa nitakuombea. Lakini pia naona katika ulimwengu wa roho. Naona kuna kibinti kama darasa la 4, darasa la 5, darasa la 3, umri huo. Haleluya.
Amen.
Ana shida ya kuvimba tumbo. Kama tumbo linamsumbua mpaka linavimba. Lakini huyo mtoto anasema Mungu akinisaidia nikapona tumbo, nitasoma kwa bidii niwe mwanasheria. Haleluya. Nitasoma kwa bidii niwe mwanasheria. Haleluya.
Amen.
Kama wewe mtoto yuko mahali hapa, tafadhali naomba nimuone. Haleluya.
Amen.
Hebu mpe huyu macho wakati hao wanafanya. Nasema nilikuwa naona watu. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Kuna unabii nilitoa wiki jana kwamba namuona askari mdogo hivi, ni askari lakini mdogo. Haleluya. Ni kijana mdogo mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaanguka. Ana tabia ya kuanguka kama kifafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anazimia. Haleluya. Hiyo hali imemsumbua sana. Nikasema nahitaji akutokea jana, lakini ndugu yake akasema yupo. Sijui kama amekuja leo. Kama amekuja.
Hajafika leo.
Hajafika.
Ndiyo.
Huyu kijana anasumbuka sana. Anaweza akapoteza maisha, ni askari. Huyu kijana ni askari, anaweza huyu anasemaje? Tatizo nini? Anaongea askari ni wa kiume, huyo unaona ni wa kiume. Na wewe utakuombea, baki hapa hapa. Haleluya. Naona ni wa kiume. Haleluya. Huyu askari naye msema ni wa kiume. Ni kijana bado mdogo na anaonekana ni jeshi la wananchi. Haleluya. Amekuwa akianguka, anapoteza fahamu. Alafu ndugu zake wanafikiri, alafu anaanza kutikisika hivi. Wala sio ugonjwa wa kifafa, ingawa wanafikiri ni kifafa. Alafu akianza kutikisika. Haleluya.
Amen.
Kinachomfanya atikisike inakuwa sio kifafa. Huko ulimwengu kuna majitu yanakuwa yanamuogopesha huko. Mungu alikuwa ananionyesha kuna majitu mabaya yanakuwa yanamuogopesha, kwa hiyo anakuwa anaogopa. Haleluya. Kwa hiyo tukimwombea wala hiyo hali haitatokea tena.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo kijana anahangaika sana na anaona wana mpango kumpeleka kwa mganga. Kwa mganga utakula hela utamaliza, lakini hutaweza kumtibu. Haleluya.
Amen.
Na naona najiuliza sana nitapataje hela? Yaani nashangaa katika ulimwengu wa roho. Baada ya kujiuliza nitaponaje, anasema hivi nitatokaje? Pesa nitapata wapi? Nitapataje pesa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpe mama huyu maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ndani ya wale waganga 60 niliokuambia walikuwa wananipa madawa naenda kuweka biashara za watu.
Biashara?
Walikuwa wananipa madawa naenda kuchukua mchanga kwenye biashara za watu.
Ulikuwa unachukua mchanga?
Kwenye biashara za watu.
Au uko naiba? Ulikuwa unaiba nyota?
Ndio.
Ulikuwa unaiba nyota kwenye biashara za watu?
Ndio.
Okay.
Ila juzi niliyachoma.
Uliyachoma?
Nilipotoka Ijumaa nilipotoka kwenye mkesha.
Hayo madawa uliyachoma?
Jumamosi niliyachoma.
Jumamosi uliyachoma.
Alafu nilikuwa nimesahau yalipo nikayakuta. Nikaenda kuyachoma.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unayategesha kwenye meza ya mtu.
Ndio. Ndio.
Alafu lakini bado wewe biashara haikukubali. Nyota haikuweza kuja.
Sasa
Au mwanzoni vilikubali?
Mwanzoni niliuza sana nikawa kama na magunia 20 ya viazi mviringo.
Ulikuwa na gunia ngapi mwanzoni?
20.
Mwanzoni ulikuwa kabla hujaanza kuiba nyota za watu.
Nilikuwa na mtaji wa 30,000.
Ulikuwa na mtaji wa 30,000.
Ndio.
Ulianza biashara ya kuiba nyota?
Nikafikisha gunia 17.
Ndani ya muda mfupi.
Ndio, ndizi nyingi.
Ndizi nyingi.
Ila sasa Mungu Kaja vikaisha, ndio nikaingia, sijui.
Ikaja vikaisha. Unajua kwa nini viliisha? La kwanza, we hao waliokuwa wanaibia nyota, Mungu aliwapa maarifa, wakaanza kurudisha nyota zao. Bwana sasa. Amen. Tunapofundisha masomo sio kwamba tuna eti. Naona ndio maana niliandika kitabu. Watu wangejua wangeacha vitu vyote wakarejesha nyota yao. Kwa hiyo unanielewa vizuri sana naposema habari za nyota, napokuwa nafundisha habari za nyota.
Ndio.
Haleluya. Na ndio maana napenda watu waliopita pita kwa waganga kwanza. Maana tunaweza tukaelewana vizuri. Wengine wanafikiri kwamba hivi vitu ni maigizo tu. Kanisani ni maigizo. Haya sio maigizo. Haleluya. Mtu aliyepita pita kwa waganga akapigwa pigwa huko, afadhali anaweza kumueleza vitu akaelewa kuliko wewe ambao hujapigwa chochote. Haleluya. Angalia ndani ya muda mfupi alikuwa na mtaji wa 30 akafikisha gunia 16.
17.
17. Alafu wewe unafikiri hali ni mbaya. Hali sio mbaya. Kuna watu wanaishi maisha yako.
Oh yes. Saidie dadi.
Haleluya.
Amen.
Watu hawapendi kusaidia, wanafikiri na ndio maana manabii hatupendi. Ndio maana manabii ukisikia manabii tunapigwa vita, unajiuliza kwa sababu gani? Kwa sababu tunaambia watu wanapona, kwa sababu tunaendesha biashara za watu. Unaweza ukajiuliza jibu usilipate. Hatujagombea siasa, hatujafanya nini, lakini tunapigwa vita kweli kweli.
Oh yes.
Hapa nilipo kuna timu imetumwa kutoka mahala kuhangaika na mimi. Haleluya.
Amen.
Timu ya watu watatu wanatembea usiku na mchana kuhangaika na mimi. Kisa ni nini? Mimi sio mfanya biashara, mimi sio, sijachukua mke wa mtu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu biashara imeyumba ya watu wazito. Tunapofanya haya maombi unafikiri tunafanya hivi.
Oh yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ameniambia, lakini uko mwenyewe.
Sijui sasa.
Uko mwenyewe. Kwa sababu Mungu anasema nataka niwape adhabu watu wa namna hii. Sasa inabidi tumuombe Mungu rehema. Alafu ukiri kuacha. Na hapa atabidi ukiri mbele za watu kwamba nimeacha kuiba nyota za watu. Sasa namtegemea Mungu. Na ukishafanya hivyo, ukishatubu, atubuye dhambi zake atafanya nini? Atasamehewa. Na baada ya hapo mpaka mafuta hapa. Nishakupa kitambaa cha cheupe.
Ninacho na kutubu, nilishatubu.
Ulishatubu? Utubu mbele ya watu. Maana ulikuwa unawaibia watu, sawa? Na kufundisha namna ya kupata msamaha. Kwani ulivyotubu biashara ilibadilika?
Hapana.
Inabidi utubu mbele za watu. Bwana asifiwe sana. Na usiogope kutubu mbele za watu unapokuwa umekosea. Haleluya. Usiogope. Mungu sio mjinga aliyenipatia hii taarifa kwamba alitaka iwe wazi kupitia kwako na watu wengine wajifunze. Alafu watu waje washuhudie baraka zako. Alafu wajue kwamba Mungu anabariki kuliko hivyo vitu vingine.
Yeah. Divine transformation.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kingine cha kutueleza?
Mimi niseme tu.
Sasa mpe maji ashike mwenyewe, mpe nafasi pale mbele ya watu hawa kwa niaba ya Mungu, kwa niaba wao wako kwa niaba ya Mungu. Hawa ni Mungu miungu wadogo hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujasiri mkubwa na kwa kumhofu Mungu, omba rehema mbele za watu. Haleluya. Na nikuombea hapa hapa, na baada ya kuombea nikupake mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa uje uone biashara ya Mungu ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijatumwa kuletwa humu na mtu wala sijasukumwa kueleza niliyoyapitia. Ila naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kuwa sitoyarudia, maana ninaona yana madhara. Sina nilichokivuna zaidi ya kuongeza migogoro. Kwa hiyo naomba Mungu anisamehe kwa yote niliyoyatenda na wote niliowakosea wanisamehe.
Haleluya.
Mimi nilikuwa ni Muislamu lakini nimeshauacha. Maana na kuelekea naona siko. Niseme tu, ukiwa kwenye biashara usijaribu kushika madawa. Hakuna mtu aliyeshika dawa kama mimi. Hakuna mtu aliyekunywa pombe kama mimi. Hakuna mtu aliyeiba hela za wanaume. Hakuna mtu aliyeiba hela za wanaume kama mimi, lakini sina nilichoambulia, ile nimeambulia misukosuko.
Haleluya.
Kwa hiyo niombe tu Mwenyezi Mungu anisamehe kwa yote niliyoyatenda. Leo ni mara ya tatu natubu, yaani anisamehe kabisa. Na tangu nilipokanyaga kanisani, namshukuru Mungu sijawahi kushika dawa tena, ila nilikuwa siuzi.
Una muda gani umefika kanisani?
Leo safari ya
Una wiki moja?
Mikesha miwili, Jumapili mbili.
No. Okay.
Ila nauza.
Uliuza kanisani ukaanza kuuza?
Hii Jumapili ulivyoniombea, namshukuru Mungu nimepiga hatua. Hata kibanda changu namshukuru Mungu kilipofika. Ila kuna kitu kumbe kulikuwa kimenishikilia. Katika upekuzi wangu ndani nikuta ni mafurushi ya madawa, mara vingozi sijui vya nini nilivichoma jana asubuhi.
Amen.
Mpaka hapa nilipo kifua kilikuwa kinaniuma, kimebana. Nilivyochoma vile vitu kimeachia. Kwa hiyo niseme tu sitorudia na mwingine asirudie.
Amina. Unasikia?
Yeah.
Anasema na wewe pia usirudie. Dada, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Yaani wewe hapa ni kwamba yaani wote hawa walioko hapa wengi wao Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo uliyofanya wengine wameyafanya huko zidi. Ila tu wewe ndio Mungu ameona ni jasiri wa kuweza kusema. Umeelewa? Naomba tu useme hivi, Mungu nisamehe kwa kuiba nyota za watu.
Mungu nisamehe kwa kuiba nyota za watu na kuwafanya wasiuze biashara zao zinaoza. Naomba unisamehe.
Haleluya. Mmemsamehe? Naomba kila mtu anyoshe mkono, mwambie Bwana Yesu, kumbuka ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Tunamleta, unaitwa nani?
Magoli.
Tunamleta Magoli mbele ya kiti chako cha enzi. Damu yako iliyochuruzika pale msalabani ikanene rehema juu yake katika jina la Yesu. Na biashara zake sasa uziachilie, kwa sababu unasema wewe sio mwepesi wa hasira, ila ni mwepesi wa msamaha. Amen. Magoli umesamehewa. Naomba nikuombee leo, nikuwekee mkono wa kwanza.